Hili ni jengo kubwa la ghorofa likijulikana kama Millenium Tower lenye ghorofa zaidi ya 20. Mwonekano wake wa kuvutia lililopo maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, ambalo limegharimu mamilioni ya fedha katika ujenzi wake. Katika hali isiyo ya kawaida, watumiaji wa jengo hili wakiwa katika shughuli zao za kutekeleza majukumu yao walijikuta matatani na wengine kuwa na hofu, huku baadhi yao wakijeruhiwa baada ya kuporomoka kwa lifti wakiwa katika ghorofa ya 14 na kati yao 7 wamejeruhiwa. Nipo ndani ya jengo la Millenium Tower hapa jijini Dar es Salaam, jengo ambalo lina ofisi za watu mbalimbali pamoja na kumbi za mikutano. Hii leo imekuwa tofauti mara baada ya lifti kuporomoka kutoka ghorofa ya 14 hadi hapa chini, huku ikijeruhi baadhi ya watu. Na hali hii imesababisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kufika hapa na kutoa maagizo, na amesema kwamba anataka uongozi uhakikishe kwamba uchunguzi unafanyika haraka ili kuweza kubainisha chanzo cha hii lifti kuwa hivyo. Na kama unavyoona lifti yenyewe ni ile pale, na uchunguzi tayari umeshaanza ili kubaini chanzo cha lifti hiyo kuporomoka.
Kwa taarifa nasema lift ilikuwa ipo kwenye matengenezo baada ya wiki 2 nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanafanya testing ya hiyo lift. Kwa hiyo ndio taarifa afande ambayo tumeipata tangia tumefika.
Na testing inafanywa kukiwa na watu.
Hapana, hapana.
Sasa mbona wanatoa taarifa za uongo?
Ni taarifa tumepata na taarifa sio sahihi. Testing zinafanywa pasipokuwa na watu ndani. Kwa hiyo tumepata pia sisi taharuki, ndio maana tulikuwa tunachukua taarifa kule ndani, kwa nini watu walipanda wakati matengenezo yanaendelea.
Kuna vyombo maalumu ambavyo vitatupatia majawabu kutokana na timu ambayo imekwisha undwa ili iweze kuchunguza kwa kina nini hasa kimepelekea hili kutokea. Lakini pamoja na hayo, nitoe tu maagizo kwa vyombo vile ambavyo vinahusika kuhakikisha kwanza kunakuwa kuna uchunguzi wa kina, lakini mbili, wamiliki wa majengo haya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhusiana na madhubuti wa lifti zao, na kwa mantiki hiyo, kama ikibainika kwamba huyu bwana alikushapata notice kuhusiana na kukarabati lifti yake, lakini yeye akaendelea kuitumia pasipo kukarabati, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Tutaendelea kufuatilia na taarifa tutaziandaa zitakufikia. Nashukuru sana mheshimiwa.
Tumefika katika hospitali ya Kairuki wanapopatiwa matibabu majeruhi hao, na tumezungumza na mganga mkuu wa hospitali hiyo Onesmo Kaganda.
Wametizamwa wote, ndio baadhi yao wamepata majeruhi ambayo wengine wamevunjika baadhi ya sehemu zao za mwili, na wengine walikuwa hasa wengi walikuwa wameumia kisaikolojia.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na meneja uhusiano na elimu kwa wanachama James Mloe, imesema PSSF kama mmiliki wa jengo hilo kwa kushirikiana na msimamizi wa jengo hilo Plota Limited wanafuatilia kusimamia na kurekebisha itilafu zozote zilizojitokeza ili wapangaji na watumiaji wa jengo waendelee na majukumu yao kama kawaida haraka iwezekanavyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.